E bale, tunajaribu. Mambo vipi?
Mnyama mwana.
Harakati.
God ana bless michongo.
Nakuona baba.
Tupo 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 yani. Yeah.
Juu kama shingapi hicho kilemba?
Oya. Kawaida yani inajulikana, yani kila mtu ukimuuliza tu kwamba hii nimeomba kwa mshikaji tu fresh. Ameni bless kwamba oh, mwanangu hebu nenda ukaoe katishe. Ndio nimekuja kutisha hivi.
Kwa hivi yani.
Yeah.
Ndio kakupushi.
Yani kani bless, unajua tena ile kishikaji kwamba oh mwanangu, unajua kikaga na kitu fulani kama hichi unanogaga.
Umeona?
Sasa naanzia wapi kukataa?
Bwana, hebu tuangalie mic, tuangalie kamera, tuangalie kamera kwa hasira. Eh bwana, unyama ni mwingi. Naitwa Alex_Ally_26 number kutoka HERRY Media. Bwana, behind the camera, nyuma ya kamera niko na bwana makamu OG, mshikaji wangu ambaye anafanya vizuri. Leo niko na mnyama ambaye ukisikia bwana officialroykhan_255 ndo huyu hapa. Tukiachana underscore 255 anaitwa nani yule? Msakatonge OG. Leo tuko na official Roy Khan. Au nabisha mwana?
Hapana.
Haikai.
Yaani hiyo iko imekaa.
Aze.
Yeah, imekaa. Yeah.
Sawa bwana, watu wengi wanajiulizaga hivi hiyo underscore 255 waga ni ya kwako au ya Msakatonge?
Nafikiri nilianza kuwa tangu ninajijua kwamba mimi ni mimi. Na kujijua kwamba the first time kwamba bana nao niko Bongo. Kodi ya Bongo ni 255, hapo ni plus 255. Oya, hii yenyewe. Nafikiri Msakatonge mwenyewe aliona kwangu.
Kwako.
Yeah.
Wewe Msakatonge anatupiga, sio ya kwako Msakatonge, au sio?
Tusiseme hivyo kwa sababu hiyo hapa ni kodi ya home.
Home.
Yani mtu yeyote kwamba ambaye ni mzalendo ambaye anaipenda Tanzania ni lazima hiyo anaishi nayo kwamba 255 kodi ya nyumbani.
Kodi ya nyumbani. Basi hem, tuangalie kwa kitaa ulikoishi huko nyumbani. Vipi Msakatonge kama wangapi hivi?
Unajua kila mtu ni Msakatonge. Kila mtu duniani ambaye anatafuta kwa jasho. Kuna mwanangu Mario anasema kama unatafuta kwa jasho jitikise kidogo, kuna mdada anajitikisa namna hiyo.
Yeah.
Yeyote yule ambaye anatafuta kwa jasho, ana haso ili kupata anachokula, anajipambania, yani huyo ni Msakatonge. Yeah.
Sawa bana, tukigeuka nyuma, bango kubwa, bango takatifu. Leo tuko somewhere. Look nini bana, wauni wanakuambia nini? Nyeupe kama zigi, nyeupe kama Kama sanda.
Nyeupe kama sanda.
Ula ula miaka mingi.
Hatujafilimba mzee. Tunaishi nayo mbona?
Unaona kazi. Hapo naona nakwambia cheko la buku.
Minuno ya milioni 5 hivi.
Sana mwanangu, mwana wangu bana wa misamiati kama mimi tunakutana. Tuko location bana. Leo mtu ambie kwanza hapa kilichokuleta ni kitu gani?
Nilikuwa home, nilipigiwa simu na Stafa kwamba kuna kazi anafanya, ananihitaji. Stafa mwanangu, Stafa mdogo wangu, let's say. Stafa mdogo wangu sana. Ni mshikaji wangu wa muda sana. Kwa hivyo niliona ngoja nije ku bless nitishe na kitu, ndo nipo location sasa hivi tunafanya. Yeah.
Sawa, tukienda kwa Stafa mwanetu wa kitaa kule kule bana, nyumbani kumenoga. Kule kule Stafa ni mwana wa kitaa. Vipi hivi unampa asilimia ngapi mshikaji? No bana, huyu aishi nazo kwa sababu kuna kitu anafeli.
Kwanza hamna anayejua. Sote tunafanya kwa sababu. Lakini kutokana na umetaka nimpe asilimia, kwenye 100 ana 3. Yes, kwenye asilimia 100 ana kama 3 tu hivi.
Kwa nini bwana? Alafu unajua mwanangu ni kwamba unamkosea heshima. Alafu tena tukiangalia, yani kwenye 100 mwanangu mshikaji amempa mshikaji wetu Stafa 3. Why? Au ni 103 au ni 3?
Ni asilimia 3.
Asilimia 3. Why?
Ni kwa sababu kwanza anajituma, anajihudi, ndo sababu ya kuwa na asilimia 3. Vinginevyo hizi nyingine zilizobaki 97 inabidi azipambanie sana. Stafa bado ana safari ndefu ya kupiga ili kufikia mafanikio. Kwa hivyo anatakiwa apambane sana mpaka kufikia level ile ambayo kila mtu anaweza kusema yes, huyu jamaa sasa anatakiwa ale matunda yalichokipanda.
Au sio?
Kwa hivyo bado tuna haso, bado ana haso pia. Kwa hivyo ana asilimia zake 3, asilimia sifa na yeye, asilimia sifa.
3. Bana, hivi kwanza kitu gani ambacho unakichukia na unajutia sana katika maisha yako?
Umaskini.
Why?
Bro, umaskini unadhalilisha. Umaskini unatufanya tuamini kwamba kufa ni kupumzika. Yaani ukiona mtu yote ambaye anakuambia kwamba kufa ni kupumzika, jua shida za maisha zimesababisha. Kwa hivyo mi napambana na haso kuondokana tu na huu umaskini. Umaskini unadhalilisha sana bro, sikwambie mtu.
Aze.
Yeah.
Kuna msemo fulani wanakuambia ukiona unajua kila kitu basi umechoka kufikiria.
Umechoka kufikiria, wewe umechoka kufikiria. Just think about extra, usifikirie kwamba hichi hichi, fikiria extra tofauti kwanza na kile ambacho wewe unahisi kwamba hichi ndio kinawezekana. Unajua nilikuja kujifunza kwamba kuna maisha tofauti na hapa. Kuna sehemu watu wengine wanaishi tofauti na hapa tunapoishi sisi. Na ndio maana mimi sasa hivi nimeamua rasmi kwamba mimi ni Mkrislam, kwamba wanaijua hii dini.
Krislam.
Yes, sasa hivi mimi ni Mkrislam. Kwa sababu mimi naamini kuna Mungu mmoja ambaye anaabudiwa na wote. Pande zote mbili wanamwabudu Mungu mmoja tu. Sasa kwani tuwe na utofauti? Tuamwamini Mungu mmoja. Mimi nasali sana, mimi namwabudu Mungu sana sana sana, yani pakubwa mno. Kwa hivyo michongo yote kwamba natengeneza nia, nia namshirikisha wa God. Em pambana hapa, em tufanye hapa, tutishe. Lakini katika kile ambacho tunaona kwamba hichi sikiwezi. Kwa sababu anasema adui unayemweza usimwachie Mungu.
Chie Mungu.
Pambana naye.
Koma naye.
Yaani mimi namwachia Mungu, Mungu mwenyewe atakwambia, "Hiyo mbona mvivu hivi?"
Anakucheka. Au sio? Eh, bado 26255 ndo wana tuliopo hapa, ndo kodi za nyumbani. Ni kwamba leo nina mikato, niko na mikato ya kipekee yangu, amenivaisha _255, ila sio msakatonge, ni officialroykhan. Ameambia mwanangu, mbona unaweza kuishi kama hapa
Hapa hapa baba.
Hapa mbona unaweza. Kwa hiyo leo tunaishi naye hapa, tuko location kwa Stafa ambaye anajiita mwigizaji.
Yeah. Tisha kimchezo.
Hivi hivi, kwa nini uliona Stafa ameamua kujipa jina la mwigizaji?
Ni kwa sababu anaipenda hii kazi, ni kwa sababu aliona kwamba hana mchongo mwingine ambaye anaweza akatisha ili kupata chochote kwa ajili ya kula, ili kuendesha familia. Kwa hivyo alivyoona kwamba amedondokea huku na huku kuna namna, ikabidi mimi nitakuwa Stafa mwigizaji. Yes, hivyo.
Lakini sio kwamba watu wamempa,
Ni yeye ndo amejipa.
yeye ndo amejipa.
Danganya kwamba kuna mtu amempa. Ni yeye ndo kajipa.
Unaona anakuambia nini? Mtu akijibeba mwenyewe hajipimi nini
Yeah, iko hivyo. Ukijibeba mwenyewe huwezi ukajua uzito wako.
uzito wako.
Yes,
Sasa alivyojipa jina yeye kama nani?
ni yeye ndo aliamua, oh bana, mimi ni Stafa mwigizaji. Kwa hivyo watu niiteni mimi Stafa mwigizaji. Hivyo tu.
Sawa, tukiangalia nyuma ya hapo, yeye kama unavyomuona Stafa kama Stafa hivi kwa talent sawa, japokuwa alijiita mwigizaji tu, tujue kitu ambacho kinaitwa talent ndani yake anayo au ndo hivyo anabambia?
Unajua kazi ya sanaa ni kazi ambayo unaweza usizaliwe na kipaji cha kufanya, lakini endapo utaweka juhudi za kufanya, endapo utapambana ili kufanya, endapo utatamani kwamba uwe kuna kitu anakiita uwe na jicho la utofauti kwamba okay, kama huyu amefanya hivi mimi naweza nikafanya hivi. Mbona yote anaweza akawa msanii, anaweza akawa na kipaji na akatisha. Hiyo iko hivyo. Yaani kila kitu inabidi ku pull up, unlock your potential. Hivyo mimi ndo ninachokuaga naamini, unlock your potential.
Asie.
Yeah.
Leo loki chafu mwanangu, loki chafu afu loki nene. Wana anakuambiaje? Nyeupe kama zigi, nyeupe
Kama sanda mzee.
Leo tarehe 28 tunamalizaje mwezi?
Mwezi unaisha kivingine kwamba just pull up. Pull up, usikubali ku stay down katika kitu ambacho unakifikiria kwamba yes, naweza nikafanya hivi na nikatisha. Basi fanya. Hemu acha kubaki kwamba hivi kweli inawezekana. Amini kwamba ni vigumu sana lakini inawezekana. Na ndio msemo ambao mimi napenda kuishi nao sana kila siku kwenye maisha yangu. Ni vigumu sana, yani kitu chochote ku happen ni vigumu sana, lakini inawezekana. Kwa hivyo ningependa kwenye tunavyoanza mwezi wa tatu, kila mtu everybody aishi hapo kwamba sawa, ni vigumu sana mimi kufikia mafanikio yangu, lakini inawezekana. Yes.
Leo ni pull up. Pull up. Wana anakuambia boom.
Yapo ni boom.
Ula ula.
Yeah.
Sawa. Kuna mshikaji unashirikiana naye sasa hivi anaitwa nani? Nimemuona naye ameshika mitambo, yupo setting yake na uko setting yako, anaitwa Donut. Why? Ndio umeingia naye kwenye mwezi huu au ndio hivyo push?
Nafikiri kila kitu mimi ninafanya kwa anayenihitaji kufanya. Nilifikiri niko peke yangu, lakini nilipofika location nilikuta tayari Donut yupo. Donut bro, kila mtu anamjua, hamna mtu ambaye hamjui Donut. Donut Blaza fulani, Godfather kitambo sana, tumemjua tangu kipindi hicho. Nimeweza kumfagilia, lakini leo na feel so happy na I'm proud of me kwamba leo ninafanya kazi na Donut, kwamba Donut amekaa upande huu na mimi nakaa upande huu, kwamba nitamuelekeza, bro, hiyo engo sio, mjaribu kukaa hivi. Yaani unajua
Yaani unajua kuna ile umwekeza brother lakini
kwamba namwanga bro, Tukae hivi. Yeye mwenyewe akiona kwamba yes, hapa tukikaa tunaweza tukatisha. Kwa hivyo na feel proud kumwelekeza bro.
Eh bani, twende tukawaage wana.
Nawapenda sana, nawapenda sana na napenda kuona wanazidi kusupport kile ninachokifanya, kwamba wanajua ninachokifanya. Mimi ni mwigizaji by the way, mimi ni director, mimi ni cameraman, mimi ni videographer. In short I'm a filmmaker. Mimi ni filmmaker. Kwa hivyo tutishe kwa upande ambao tunahisi kwamba tunaweza kutisha. Just do the thing ambao unahisi kwamba hii naweza kuifanya na ikatisha na ikawa yenyewe. Hivyo na God atu bless.
Eh bana, leo tuko round, tunazunguka, tunazulula kwa Kiswahili chingine, tuko location pale kama unavyoona, tutapiga story na wana wengi sana day ya leo, lakini leo kinene leo tumefunga na nani? Na officialroykhan_255, mwana wa Mbagala. Ah, mwana wa Mbagala ulifika kule.
Ah, Mbagala hapana, Tabata.
Leo tunataka ngoma gani leo? Tuanze tumechitaki.
Au si?
Sana.
Ah, chitaki, chitaki. Basa chitaki.
Chitaki. Haya, uendo kitumbua, uendo sambusa. Basi njoo chumu na susa.
baby, watu seme
Wendo mwisho wa reli. Sana.
Nyama.
Okay, poa poa.